Watu wawili wamekutwa wamekufa maji kwa nyakati tofauti tofauti. Mmoja mwenye umri wa miaka 17 mkazi wa Mtopepo Kianga, tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020 alikutwa anaelea katika mto Bomba, na mtu wa pili anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 alikutwa tayari amefariki mwili ukiwa umeharibika huko katika mto Mwera. Amesema hayo kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Shedrack Msija.
Huko Mtopepo ilikutwa maiti ya kijana mmoja anaitwa Isaya Juma Rashidi mwenye umri wa miaka 17, kabila yake ni Msukuma, anakaa Kianga, wilaya Magharibi A. Maiti hiyo haikuwa na jeraha lolote na ilipochunguzwa kwa kifupi ilikuwa ni intact. Chanzo cha kifo chake na ilidaiwa na daktari kwamba ni kukosa hewa kutokana na kuzama kwenye maji. Mwili ule ulipelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya hifadhi, lakini baadaye ulikabidhiwa ndugu kwa ajili ya kuendelea na taratibu za mazishi. Tukio la pili nalo linakufa maji. Hii ilitokea tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira ya saa 10 jioni huko Mwera Msufini, yenyewe ni wilaya Magharibi A, mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Mtu huyo hakufahamika jina wala anapoishi, lakini alikadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Yeye mwili wake ulikutwa mto Mwera ukiwa tena umekwisha haribika. Mwili ulifanyiwa uchunguzi hapo hapo na daktari na kisha kuzikwa maeneo hayo hayo.
Aidha, kaimu kamanda ametoa wito kwa jamii kuhusiana na matukio hayo hasa katika kipindi hiki cha masika.
Huu ni muda wa masika ambapo mvua zilikuwa zikinyesha mfululizo, mito na makorongo yanajaa maji. Sasa Waswahili tunasema maji hayapimwi kwa mguu, maji yanapimwa kwa fimbo, kwa maana kwamba usikatishe tu kwenye mto bila kujua uhakika wa kina chake. Kwa hiyo nitoe wito kipindi hiki watu wasipende sana kuvuka vuka tu mito bila kuwa na uhakika wa kina cha maji.
Mtazamaji wa KtvTz Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.